Safi sana ulivyovaa.
Sawa.
Binafsi nimependa.
Ndiyo.
Nimependa, nimeamini kuwa wewe ni mwanamke jasiri sana na unaweza kufanya hichi ambacho mimi nilichokuagiza.
Ndiyo.
Unajua katika maisha kupata kitu ambacho unachokihitaji sio kitu rahisi. Inatakiwa ujasiri, lakini pia inatakiwa nguvu ya ziada kuhakikisha unafanikiwa na hiko ambacho unachokikusudia.
Niambie shoga yangu.
Shola rafiki yangu, kiukweli bado niko njia panda. Sielewi nifuate maamuzi gani ambayo yatakuwa ni sahihi kwangu.
Nisikize shoga yangu, wala hata usiumize kichwa chako. Sawa? Sijui unanielewa? Una haja ya kuumiza kichwa hivi wewe shoga yangu? Yaani wewe kusoma hujui, yaani picha unaliona kabisa picha ile linakushinda kuelewa. Ushauri wangu mwaya, ziki haimpendezi mtu yoyote wala binadamu yoyote duniani, na wala hakuna mapenzi ya kweli katika ufukara.
Sio kwamba nashindwa kufanya maamuzi, yaani kinachonishinda ndocha nimetoka naye mbali. Ni mwanaume ambaye nimetoka naye mbali sana. Naogopa moyo wangu usije nisaliti.
Bibi wewe, unaogopa nimetoka naye mbali sana, leo unaogopa? Kaa ukijua mama, mwanaume havumiliwi. Leo wewe unahangaika naye wewe kwenye hizi shida, kesho anakula raha na mwenzio. Upo, tafuta maisha mama. Maisha haya ziki mpaka lini shoga yangu? Eh?
Na itakuwaje kama Beni hana mapenzi ya dhati na mimi?
Sawa sawa.
Unachokifanya wewe sio kitu kibaya. Unachokifanya wewe ni jambo la kiimani, ni jambo la kiungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nina imani Mwenyezi Mungu atakusimamia katika hili. Kwa sababu sio jambo rahisi.
Asante.
Lazima zinahitaji nguvu za Mungu zichukue nafasi.
Kweli kabisa.
Umependeza sana leo.
Asante.
Tafadhali.
Sitegemei kuwa nitakupoteza. Nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda. Rose kipenzi, tumaini langu lipo kwako. Sitegemei kukupoteza hata kidogo, maana wewe ndio kila kitu kwangu. Rose mpenzi, tafadhali, tafadhali Rose, nakupenda.
Hey. Mambo.
Poa.
Vipi, shwari? Nilikuwa nakutafuta sana wewe. Nashukuru nilipokuona. Tafadhali nipe walau dakika hii moja niweze kukueleza kilichokuwa ndani ya moyo wangu. Leila, naomba usinipinge, kubaliana na mimi. Natamani tuongozane nyumbani.
Lakini Beni,
Naomba usinikatalie. Usinipinge, ongozana na mimi. Please Leila.
Beni, hupaswi kufanya hivyo. Naomba uinuke tafadhali.
Tumaini la moyo wangu lipo kwako. Akili na mawazo yangu yapo kwako. Nahitaji kuwa na wewe. Nahitaji kila kitu kutoka kwako. Hatima ya maisha yangu ipo kwako Rose. Sijui nini nikwambie. Tuliahidiana mengi kuwa tutafunga ndoa. Si tulisema tu tutafunga ndoa. Si tuliahidiana kuwa tutafunga ndoa.
Nenda katekeleze. Utafanikiwa.
Sawa.
Nenda.
Ah, mimi naondoka.
Nenda. Kuwa jasiri. Kuwa jasiri, utafanikiwa. Safi sana.
Na pia Nahitaji pia kuwa na wewe mpenzi. Nateseka sana jinsi ninavyokuona. Rozi, niko nyuma yako. Niko nyuma yako kwa kila hatua unayoipitia. Siko tayari kukupoteza. Nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka mwisho wa maisha yangu, Rozi.
انت كمان. انا اريد انت. كمان انت اللي شوف. زين زين واجد حلو. شاطرة شاطرة واجد أنا حابة ارجع. انت أنا يجي هون كل شيء يريد شغل عشان أنا زين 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 زين. أنا واجد حابة كذا، أنا حابة. شوفي كل شيء يريد يسوي شغل عشان أنا.
Baba, mimi nilikuwa nakushauri uende kwa waganga,
Kwa waganga? Kwa nini kwa waganga?
kwa sababu jinsi alivyo nahisi kama atakuwa kalogwa.
Sasa hapo mwanangu ndo unazidi kunichanganya zaidi, kwa sababu unajua yule ni mwanangu wa pekee ninayempenda sana. Sasa hali kama ile inapomtokea wakati mimi nimetia pesa nyingi kumsomesha yule mtoto pale, yaani nazidi kuchanganyikiwa kwa sababu mamake amekushatangulia. Sasa mimi nilijua labda kwa vile alikuwa Arabuni, huenda baada ya kutoka kule yale ni mapepo, lakini sasa kulogwa, kama kulogwa atakuwa amelogwa na nani?
Alikuwa na wachumba kama watatu wawili hivi,
Kumbe makata mbaya, ulizani gogo hilo, kumbe makata mbaya. Shika. Hiyo ni dawa ambayo inatakiwa ukampe mwanamke apate kunywa. Kama akimkosa kwenye maji, amtilie kwenye chakula. Hilo jambo litakuwa limeisha kabisa. Mambo madogo tu vijana. Karibu sana. Bwana, karibu sana hapa, jisikie nyumbani, wewe njoo. Mambo madogo kama hayo yashindikani kwa kubwa.
lakini nahisi kati ya hao wachumba atakuwa yupo mtu mmoja tu atakuwa akamfanyia vile.
انت يريد يسوي شغلي زين. صح صح صح. الحين انا سويت فروض عن watu wote mfanyie kazi yangu vizuri kabisa. Yaani mtakapofanya vizuri, basi na mimi nitakuwa na furaha kubwa sana. Ana الحين في من هون صح؟ زين.